Kwa nini kero zimeendelea kuwepo? Kwa sababu tuna forum mbalimbali za usikilizaji wa kero na changamoto za wananchi. Tumekuwa tukielekezana na kukumbushana wakati wote. Tumetengeneza mkakati wa Tuzungumze Live katika mkoa wetu, na taarifa nilizonazo kutoka kwa waheshimiwa ma-DC ni kwamba kila mmoja ananiambia ameshafika kata zake zote, ameshafika vijiji vyake vyote, ameshafika mitaa yake yote. Mbona bado kuna kero? Tumeshaelekezwa ngazi zote ni ngazi za kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Kama kweli kazi inafanyika kikamilifu, mbona bado kero zipo? Hata hapa sasa hivi nimechelewa kufika hapa kwa sababu nimefika asubuhi ofisini kwangu nimekuta msururu wa watu wakiwa wanakuja kuwasilisha kero zinazotoka kwenye halmashauri zenu. Kila mtu ajitathmini. Kama kweli kwenye eneo lako unafanya kazi ipasavyo na wananchi unawapokea, unawasikiliza kwa upendo na unatatua yale ambayo wamekuletea, kwa nini kero bado zipo? Ndani ya kipindi cha mwezi 1 kuanzia leo ninapotoa agizo hili, lazima kila halmashauri, kila taasisi, kila idara, yeyote yule ambaye ipo kero ambayo iliripotiwa kwenye ugeni ule wa Chama cha Mapinduzi, ndani ya mwezi 1 kero zile zote ziwe zimetatuliwa. Mkatenge siku ya kusikiliza kero, kwa sababu hata sasa zipo. Ukiacha zile ambazo zimeletwa na tumezipokea na ziko kwenye bango kitita, hata sasa zipo ambazo hazijaingia kwenye bango kitita tulilopokea tarehe 5, lakini kero na malalamiko bado yapo. Mkapange kila wilaya siku mahususi na nipate taarifa umesikiliza kero siku gani ndani ya wiki hii, ambayo itakuwezesha kujumuisha na zile kero ambazo ziko kwenye bango kitita, na uweze kuhakikisha mkuu wa wilaya unazisimamia, mstahiki meya, mwenyekiti wa halmashauri unasimamia na kero hizo. Ndani ya kipindi cha mwezi 1 tunataka kero zote zimalizike.